Na 9 mwezi wa 9 2023 majira ya saa 7:30 asubuhi tulifanikiwa kuwakamata watu wawili. Mmoja ni Mzambia na mwingine ni Mtanzania. Mmoja na miaka 59 na mwingine na miaka 50, wakiwa wanatenda kosa la kutengeneza fedha bandia za Zambia. Mbali na kutengeneza, pia walikamatwa na baadhi ya noti kwa mchanganuo ufuatao. Walikamatwa na noti bandia 12 za nchini Zambia zenye thamani ya kwacha 50 kila moja. Pia walikamatwa na karatasi 10 zenye ukubwa wa A4 zikiwa zimechapishwa kwacha ya 50 kwa idadi ya noti 36. Lakini pia walikamatwa na karatasi moja ya A4 iliyochapishwa noti 4 zenye thamani ya kwacha 100. Mafanikio haya tumeyapata kwa sababu tuna ushirikiano na Benki Kuu ya Zambia pamoja na Benki Kuu ya Tanzania. Kama ninavyosema kila mara kwamba polisi hatuwezi kufanya kazi peke yetu. Na watuhumiwa hao walikamatwa pia na vitu vingine, walikuwa na visu viwili vikubwa, kimoja kidogo, mkasi mmoja ambao wanatumia kwa ajili ya kukatia hizo karatasi sasa zionekane kama ni noti. Lakini pia tulikamata vitambulisho viwili. Huyo Mzambia alikuwa na vitambulisho viwili, kimoja cha kwake binafsi lakini kingine sio cha kwake. Endelea kuchunguza kwa sababu wanaotengeneza fedha bandia wana mtandao mkubwa, kwamba tunaendelea kufuatilia tuweze kuwakamata watu wengine ambao wanashirikiana na hawa ambao tumewakamata. Na tunawakamata kwa sababu gani? Utengenezaji wa noti bandia ni uhujumu uchumi. Katika uchunguzi wetu pia tumeangalia ni kwa nini inakuwa rahisi hao watu kutengeneza hizo fedha bandia. Tukagundua kwamba kwanza, upatikanaji wa vifaa ambavyo wanatumia, kwa mfano kompyuta, wanatumia printer, wanatumia CPU, vitu ambavyo ni rahisi kuvipata, lakini hata hiyo mashine ya kukatia ambayo pia huwa zinatumika kwenye stationaries. Urahisi pia wa wasomi kutumia vifaa hivyo unapelekea watu wanakaa wanaangalia namna ya kuweza kutengeneza kitu fulani, na wamefanikiwa kama mtakavyoziona hizo noti hapo. Lakini jambo jingine pia ni wasomi wengi kuwa mitaani bila kuwa na kitu wanachokifanya. Kwa hiyo mtu anapokaa akiwa hana kazi ya kufanya, anafikiria kitu kingine cha kufanya, lakini hiyo sio sababu ya wao kutenda uhalifu. Tunachosema ni kwamba tutaendelea kufuatilia, tutawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vinavyostahili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.